When you talk about problems, when you talk about troubles, when you talk about issues of life, the only reference during my time was this man right here in front of you.
Join Mr. and Mrs. James Khaemba as they explain their journey of marriage.
For better, for worse, till death do us part. Love, love, love. Oh, kwa maisha ya ndoa.
Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika runinga yako ya MBCI. Kipindi ni Maisha ya Ndoa. Kwa niaba ya Super Mike naitwa Wangoi Gachanja na nakuletea kipindi murwa kabisa, kipindi ambacho kina mafunzo tofauti tofauti. Ikiwa umesumbuka na magonjwa, ikiwa umesumbuka na kukosa mtoto, ikiwa umesumbuka na kukosa fedha ama shida yoyote ile, unapata suluhisho hapa. Ndani ya studio niko na familia ya the JJs, yani Jane na James, ambao watakuwa wakitusimulia safari imekuwa namna gani. Karibu sana.
Asante sana.
Labda unaweza ukatuambia ama utueleze jina lako na unatoka maeneo gani?
Kwa majina naitwa James Karani Khaemba, natokea upande wa magharibi mwa Kenya.
Okay.
Wale watu wanapenda kuku sana.
Hey, na kachai.
Hachai lazima hanakuwa kwa meza mzuri.
Ai, handi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jane Khaemba. Mimi natoka upande wa Kitale.
Kitale.
Yeah, huko ndio nyumbani.
Congratulations.
Asante.
Naona ni kuzuri.
Asante.
Natumai ni mke na mume, kwa sababu nimesikia jina Khaemba.
Ni kweli.
Safari imekuwa namna gani? Mlipatana wapi na aje?
Safari imekuwa napanda shuka zake kiasi tu cha haja, na kama ilivyo kawaida, hakuna Waswahili husema hakuna barabara isiyokuwa na ncha. Kwa hivyo nilikutana na mke wangu mwaka wa 2005 hapo mwisho, na nilimuona akiwa anacheza kinanda au keyboard katika hoteli moja maarufu mjini Nanyuki inaitwa Kongomaito. Hapo ndio ilikuwa wakati wangu wa kwanza kuwahi kumuona akiwa anacheza keyboard. Nilikuwa nikipitia pale asubuhi kunywa chai nikielekea kanisani pale mjini Nanyuki. Hapo ndio tulikutana.
Mlipatana na James, ulimpenda kwanza vile tu ulimuona ama ilikuwa namna gani? Na pia ulikuwa unacheza kinanda, unajua it is not so common for a lady kucheza keyboard. Sisi tunajua tu akina Rimbui, watu kama ndio wanacheza keyboard.
Okay. Kulingana na familia ambayo nimelelewa ndani, babangu ni mchungaji. Kwa hivyo kawaida ya wachungaji watoto wao pia wanaingia katika huduma. So as the firstborn wa ile familia, mi ndio nilikuwa nacheza kinanda. The rest walikuwa wadogo. Tukienda kuhudumu, mi ndio mwimbaji na mi ndio nacheza pia. So James alikuwa anakuja kama mshirika. Mi sikuwa najua tutakutana tuoane. Akikuja kwa ile hoteli, wale wanakunywa chai pale ndio washirika wetu wa asubuhi. Sasa hapo ndipo tulipatania.
Okay.
Yeah.
Ulipata guts aje za kumwambia?
Guts hazikuwa haraka namna hiyo. Ilichukua muda. Ilichukua muda kwanza wa kuja, wakati mwingine inabidi unapitia pale. Unajua kwanza nilikuwa barubaru, sikuwa na pesa sana. Actually sikuwa na pesa, wacha hata pesa sana. Kwa hivyo nilikuwa tu nikipitia, unajua ile hoteli ilikuwa na kiingilio na mahali pa kutoka. So nilikuwa tu ninapita, nikikuta ni yeye anacheza keyboard nakaa pale. Hiyo siku kama nilikuwa na shilingi 20, itabidi nikunywe chai. Anga tu nipate kusikia akicheza na akiimba. So ikawa ni kupita Sundays kadhaa, baadaye nikapata tu kujua hiyo church ilikuwa inakuja hapo ni gani. Maana mimi nilikuwa enzi hizo nilikuwa nikishiriki Deliverance Church Nanyuki. So nikaulizia kanisa ni lipi, nikajua ni Redeemed. Kisha baadaye nikaanza kufanya tu follow up. Unajua vile wazungu husema the rest is history. Pole pole tu, pole pole, lakini haikuwa rahisi hivyo.
Ulikuwa unafanya kazi ama ulikuwa unatoka wapi wakati huu?
Wakati huo kusema kweli nilikuwa ninafanya kazi tu za hizi kazi za rejareja tu hizi. Nilikuwa ninafanya kazi ya mjengo, nilikuwa napaka rangi pale mjini Nanyuki. Nilikuwa nimeenda pale kufanya kazi kwa flower farm, lakini kazi ya shamba ya maua ikawa nzito sana, na mwili wangu kama unavyoona saizi Ni mkubwa sana. Ukisikia nakwambia ni mkubwa.
You're big at heart.
Ukisikia nakwambia niko mkubwa sahi. Enzi hizo ungeniangalia ungeshangaa ninakula zikitoka ama zinaenda wapi. Maana nilikuwa mdogo sana. So nikashindwa na kazi ya mjengo. Nikawa ninafanya sasa kazi ya kupaka rangi. So wakati huo nikipatana naye ndio nilikuwa nafanya hiyo kazi, lakini pia nilikuwa ndio nimerudi shule. Nilikuwa nimekaa nje ya shule ya upili for close to 5 years. So ndio nilikuwa tu nimerudi form 1 in the year 2004 and then 2005. So 2006 ndio nilikuwa sasa form 3. So nilikutana naye wakati wa mfungo wa mashule.
Kwa hivyo ulirudi form 1.
Yes.
Mlipata 2005 na ulikuwa form 1.
Form 2005 sasa nilikuwa form 2 tukipatana.
Unajua wanaume mnakuwa na mchezo sana. Wewe ni mtoto wa mchungaji. Hauna pesa. Saa hizi unaniambia wewe ni Pita Marangi, unapaka rangi.
Hata ulikuwa form 3 not form 1.
Na uko shule form 2. Cha mchezo. Unaenda kwa mchungaji kusema nini?
Sasa hapo ndio kizungumkuti. Unajua kipenda roho hula nyama mbichi.
Ula biskuti pia.
Inabidi sasa, unajua nilimuona nikaona kweli amejawa huduma ndani yake. Na nikaona huyu anakaa anaweza akawa mke mzuri. Kumbuka niko form 2, form 3 years, lakini niko tu pale kimasomo.
Umri unao.
Umri ninao. Mimi ni baadhi ya wale watu utasema huyu mtu ni mdogo kimwili ama kiumri, lakini kimawazo ni babu. Maana nilikuwa nimepitia shule ya maisha, the school of life. Nilikuwa nimepitia, nimepondwa pondwa kila sehemu na maisha kupitia, nilikuwa nishakuwa makanga, nishakuwa waiter kwa hoteli, nishaosha vyombo kwa hoteli. Kwa hivyo wakati huu tayari nilikuwa nishapata mafunzo mengi sana kwa maisha. Na nikawa ninajua huenda tu ikawa ni kwamba tumepatana wakati huu niko shule ndio, lakini kimawazo nishakomaa. Kwa hivyo hiyo sio opportunity ya wale ambao wako kwenye high school, badala ya kuzingatia masomo wanazingatia mambo ya ndoa. Maana utakuta form 2 mtu ana miaka kama 16, 15 hivi. Lakini mimi pale nilikuwa nishagonga miaka 20 na niko pale form 2.
Yaani ulikuwa 22 but 40 years of experience.
Exactly.
Aha.
Kwa hivyo sasa nikapata tu guts, wakati huo wa December tulikuwa tunafanya mikutano inaitwa Kingdom Expo. So nikapata kupenyeza, nikamwalika, nikamwambia njoo, njoo kwenye mikutano yetu. Ingawa unajua sasa ukimwalika hivyo natarajia pengine wewe ni mtu kwenye huduma. But akija pale anaona mimi ni mtu tu wa mkono huko, kufagia church, kubeba vyombo, hiyo ndio ilikuwa kazi yetu. Lakini baadaye kidogo tukaendelea tuna ule urafiki wa kawaida, na enzi zetu kulikuwa na discipline ya juu sana. Kwa hivyo hata kupatana na yeye haikuwa ni rahisi vile. Kupatana tu haikuwa ni rahisi.
Kwa hivyo ilifika mahali akakukubali.
Ilifika mahali baada ya mazungumzo tukakubaliana kuwa tunaweza tukaingia katika uchumba, lakini nikamweleza waziwazi kuwa mimi bado ningali shule, kwa hivyo itabidi atulie na ni support pia katika hali ile ya masomo.
Kwa kawaida wanawake wa siku hizi wanajulikana kama gold diggers. Ilikuwaje umekubali huyu mwanaume ambaye ni mwanafunzi, ambaye hana pesa, ambaye kwa huduma anajiita yeye ni nobody, si somebody? Ilikuwaje ukamkubali?
I think nilimpenda tu kulingana na vile alikuwa, kwa sababu kuna vile unaweza angalia mtu unaona future ndani yake. Kuna vile unaweza angalia mtu pia unaona huyu hakuna mahali mtapelekana. So kulingana na yeye pia hiyo kujitolea kanisani ilinivutia sana. Kama vile nimelelewa katika huduma, kuna vile unaangalia usipotee. So unaweza potea uaibishe wazazi, kitu kama hiyo. So mimi kukubaliana na yeye, niliona tunaweza enda mbali. Kwa ajili alikuwa hardworking, akitoka shule, ako mjengo, mi niko kazi. Mara nyingine ako kanisani, mi bado niko kazi. So unaona that hardworking ndio ilinivutia kwake sana. Na pia kumpenda Mungu.
Mmekubaliana, mmefika kwa wazazi.
Ndio.
Walikubali ama ilikuwa namna gani?
Kwa kweli baada ya kufanya mtihani wangu wa kidato cha 4, sasa si ndio nilikuja vile wanafunzi huwa wanaambiwa when you go out there. So nimekuja out here.
So nilipokuja mwanzo kabisa nilikuwa nikikaa kanisani, nilikuwa nikilala hata church, maana sikuwa na relative wa kukaa naye. So nilipokuja ikawa na rafiki yangu mmoja mzuri sana, very good friend of mine hata wa leo, anaitwa Martin pale Nanyuki. Ni alinichukua tukawa tunakaa naye kwa nyumba yake. So katika kukaa kwake ndio nikaanza mikakati na kufikiria ni vipi tunaweza tufanye harusi yetu. So katika hiyo harakati tulikuwa na mambo mengi ya kujadiliana, maombi na kutafuta Mungu. Unajua jambo ambalo watu wengi siku hizi hawafanyi katika kuingia ndoa, wao huingia tu kwa sababu wanasikia watu wanaoana. Wanafikiria kuoa ni uone msichana ako sura mzuri, siku hizi nasikia wanasema figure eight and all that.
Sura ya thao,
Sura ya thao, sijui rangi ya nini hivyo. Alafu mwanaume anafikiria sasa akimuona hivyo amefika. Mwanadada pia naye akiona jamaa miraba minne, ndio hiyo inaitwa sijui six pack ama eight pack, tall, dark and handsome, ambao huwa hawako wengi.
tall, dark and handsome.
Akishaona hivyo anasema ah, bas ndio hivyo. Alafu unajua wakiangalia hivi vipindi vya Filipino wanaona mambo ya mapenzi mapenzi hivi, wanasema bas huyu ndiye atakuwa akinibeba akinipeleka hapa na pale. Lakini sasa sisi our approach ilikuwa tofauti. Mwanzo tulikuwa tuna fast every week on Thursday. There's a place we used to meet every week on Thursday, we pray and especially zile wiki ambazo hakuwa kazini. Kumbuka nikiwa shule, yeye alikuwa kazi, mimi nikiwa shuleni. Na juzi nilikuwa ninacheka na my parents, nawaambia unajua nyinyi hakuna mtu anajua ile shule nilisomea isipokuwa my wife peke yake. Maana hata kabla sijamuoa hiyo future aliona, nadhani alikuwa na macho ya kinabii sana. Aliona tu future. Kwa sababu kweli angeona kile angeona wakati huo, sikuwa napendeka. Now I'm handsome. Those days I was beaten by life. But kwa kifupi tu ni kwamba Mungu alitusaidia. Alinena na mama ya mamake ambaye ni shosho wake. Akatoka all the way from Kitale akaja kutembea Nanyuki. Alipokuja kule akamwongelesha, akamwambia nimehimizwa na Mungu kuwa kuna mtu ambaye anakuona, yani kuna mtu mko kwenye uhusiano. Na akakiri. Na alipokiri yule nyanyake akamwambia nataka kuniona. Nilipoenda kuonana naye kwenye hoteli fulani pale Nanyuki, ilikuwa inaitwa Equator Chalet. Nilipoenda kumuona sikuwa na hela nyingi hata za kuweza kumnunulia chai ama nini. By then I was a taxi driver. So tulikaa naye pale tukazungumza, akanihoji hoji. Naye shosho yake ni askofu pia. Ni askofu, nimeoa kutoka jamii ya makuhani. Kwa hivyo aliponihoji baadaye akaniambia nasikia Roho amemhimiza kuwa sina nia mbaya na kwamba ataenda kuzungumza na wazazi wake. Kilichonishangaza ni kwamba alienda akazungumza na wazazi wake na wakakubali.
Na wakakubali.
So
Naam. Mpenzi mtazamaji, anajulikana kama James na Jane ambao wako studioni zetu, na wacha nikwambie, Mungu akisema amesema, na anapokufungulia mlango hamna ambaye atakaye ufunga. Alinena na nyanya ya Jane na akamtangulia James, akaenda akazungumza na wazazi wa Jane. Tukirejea tutakuwa tukijua basi safari ilienda salama kwa sababu Mungu amenena ama namna gani. Usidanganyike kwamba kumenenwa, kwa hivyo hakuna changamoto. Life is full of challenges, marriage is too.
For better, for worse, till death do us part. Love, love, love. Oh, oh. Kwa maisha ya ndoa. For better, for worse, till death do us part. Love, love, love. Oh, oh. Kwa maisha ya ndoa.
Karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya kipindi Maisha ya Ndoa. Kwa niaba ya Super Mike naitwa Ngoi Gachanja. Tukirejea kwenyu sasa, Shosho amekuja amezungumza na wazazi na mmepewa idhini sasa. Mlioana ama mliamua hatuna pesa wacha tushike fence?
Wajua sasa shosho alipozungumza tu na wazazi, kile aliwaambia ni kwamba kuna kijana anamchumbia binti yenu. Wakati huo hata hatujajitambulisha kwa wazazi. Na atakapokuja mpokee jinsi atakavyokuja. Na tafadhali msimuitie wazee, maana atakuja ni is a peasant boy.
Vile atakavyokuja tu mpokee. So nikafanya jukumu, nikaongea na msichana, nikamwambia ambie wazazi sasa nakuja.
Sasa unaenda na nani? Hauna mama, una baba, una mjomba, unaenda na Martin?
Nilienda, Martin alinipeleka, lakini Martin rafiki yangu ni mwoga sana. Tulipofika kwenye gate, maana ni gari lake ndio nilikuwa nafanya nalo taxi. Nilikuwa nimefanya ka shopping moja mbili tatu hivi pale Grassel Supermarket. So nikafika pale akaniambia, hey, bro, wewe itabidi umejipanga.
Mwanaume ni chocha.
Nikasema sawa, mwanaume ni kujichocha. Mimi huyo na paper bag yangu, ilikuwa ni masaa saa 1:30 saa 2 za usiku hivi.
Yaani unaenda kuona wazazi wa kina msichana na paper bag.
That was the first time I was going. Na nilienda tu na paper bag. Sasa nitafanya namna gani?
Ai, Mungu ape wazazi hii neema. Ehe.
Hiyo ndio ilikuwa uwezo wangu. Na nashukuru Mungu sana. I really thank God for my father, Pastor David Maina, and my mom, Lucy Wanjiru. They are the best parents I've had. Sasa nilipofika pale nikaingia, wakaandaa chakula, tukala na tukanywa. Sasa ikafika ni wakati wa kuzungumza. Sasa unajua nilikuwa nimehudhuria mikutano ya kuandaa harusi kadhaa, unasikia watu wanasema tunadaishwa mahari kiasi hii, tupatie pesa kiasi hii ili tupeleke. So nilipofika pale nilitarajia sasa nitapewa hesabu. Unajua tunaambiwa mbinguni na vitabu vitafunguliwa. Sasa mzee akaja akafungua kitabu. Akaniambia amezungumza na shosho, shosho amemuelezea kuwa nitakuja. Akaniambia ananijua, amekuwa akiniona mjini pale, unajua mji wa Nanyuki enzi zile haukuwa mkubwa. Akaniambia amekuwa akiniona, na mimi nikamkumbusha nimekuwa ninakuona pia kitambo, lakini sikuwa najua ni wewe, maana sikuwa nimejua yeye ndiye baba ya my wife before. So tukazungumza, akanielekeza kulingana na vile unajua katika nimeoa kwenye jamii ya Wakikuyu. Kutoka kwa Wakikuyu huwa wanaweka hesabu ya vile baba alifanyiwa, hivyo ndivyo nitakavyofanyiwa. Akanielekeza, akanionyesha. Kiukoo alifanya kinyume. Lakini katika neema ya Mungu, neema ya Mungu huweza kuzuia vitu vingi sana. Kwa hivyo tukajadiliana and ikani surprise sana, maana within that one meeting tulikubaliana mahari ni kiasi hii na italipwa hivi, na mimi nikapewa baraka. Kaambiwa sasa nyinyi nendeni mjipange vile ambavyo mambo itakuwa. So nilipotoka nikiwa na hiyo furaha kwamba sasa nimepewa go ahead, ninaweza nikaoa, tukaanzia mikutano ya harusi na mambo kama yale. But na zile pesa nikaendelea kutoa. Wakati huo sasa nilikuwa nimefanya fanya taxi, sasa pesa imeingia kidogo kidogo. So lakini one month to our wedding, harusi yetu ikawa itasimamishwa.
Mbona?
Sababu kubwa si kwamba eti kuna mtu ameenda kinyume na maadili ya kanisa, lakini sababu kubwa ilikuwa ni kwamba hakuna mtu anayejua wazazi wangu. So wajua, unaposimamishiwa ndoa kwa sababu ya jambo kama hilo, unauliza, is it my parents who are getting married or is it me?
Or it is me.
Kweli hilo jambo lilikuwa la huzuni kubwa sana, na watu wakawa wanamuapproach my father in law, wanamwambia wewe unawezaje kupeana tu msichana kwa kijana tu hivi hivi? Unajua pale mjini nilikuwa najulikana kama kijana wa mtaa, maana sikukuwa na nyumbani. Watu walikuwa wanashangaa sasa huyu hata ameshindwa kujikaisha atakaisha aje mtu wa wenyewe. Unaona? So ikawa ni kama kana kwamba harusi itakuwa na kusimamishwa kidogo. Na hapo nikafikiria hata mimi sasa as a human being nikaona kana kwamba sasa mambo imeisha. Mungu alinena, lakini ni kama hiyo sauti aliyonena imefade ikaisha. Unajua kuna wakati Mungu anaweza kukunenea, unakaa unafika mahali unajiuliza, ni mimi alikuwa anaambia ama alikuwa anaambia yule alikuwa karibu na mimi nikajifanya ni mimi ameambia?
Na ni Mungu kweli?
Unajua pia katika huduma kuna watu waliitika mwito wa wengine. Mwenzake aliitwa na sababu mwenzake alichelewa kuitika, yeye akarespond. Sasa nikajiuliza, was it God or did I respond to somebody's call? Lakini
Madam, harusi imesimamishwa. As a lady, I'm imagining being in that scenario. Mimi nitachana mbuga. Ulifanya nini?
Harusi iliposimamishwa, kwa kweli nilisikia nimeshushika. Nikaona ni kama hivyo vile James anasema, ni kama si Mungu alinena. So Kitu ile kubwa nilichofanya ni kurudi kwa maombi. Nikaambia Mungu, after all mi najua wazazi. Kuna wakati tulikuwa tumeenda na yeye, but wazazi wangu hawakuwa wanajua. Nikaambia Mungu atende jambo. At least hata kama ni mzazi mmoja atajitokeza akuje, ndio at least tuendelee na mipango. So katika ile hali ya kuomba, mamake akasema atakuja. But ilikuwa ngumu pia yeye kutoka Western kukuja huku. Lazima tumtafutie fare penye atakaa. Saa hizo mimi nakaa peke yangu, yeye anakaa kwa rafiki yake. Sasa ikabidi tutafute vile tutapata fare, mama akuje, aende nyumbani at least aonane na wazazi. Sasa mama akakuja, tukampeleka kwetu, but pia ikawa ngumu. Hawataki mama peke yake, wanataka baba. Na baba hakai na mama. Sa maisha ikawa ni kama inageuka. Unaona, harusi ilikuwa, harusi hakuna. So ikabidi mama aongee na my mom and dad, wao wakakubali. But upande ule mwingine kanisani kwao, wazee na mchungaji, hapana. Sasa kutoka hapo Mungu akaintervene. Mama akaongea na wao, ikasemekana mzee atakuja a day before wedding.
Wedding.
So sasa hapo tukapewa go ahead.
Kwa hivyo harusi ilifanyika.
Harusi sasa ikaanza kupangwa tena. Tukaendelea na mikutano, tukamaliza harusi sasa tukaset. Na hapo mbeleni alisahau kusema my grandmother alikuwa amemwambia asijaribu kwenda university kabla hajanioa. Kwa sababu ataenda huko, ataenda huko asahau alikuwa amechumbia msichana wao.
University kuna kukuangi kuzuri.
So grandmom akasema tuoane August, yeye ndiye alipeana date na the month.
Kwa hivyo August it was, na mkafanya harusi.
It was. Yeah.
Hii jamaa inaishi kwa beshte yake. Mlienda wapi after harusi?
After harusi, okay, before harusi kuna vitu tulikuwa tunanunua pamoja. Mimi alikuta nakaa kwangu. So yeye ikabidi na yeye aanze kutafuta vitu zake akileta penye mimi nakaa. Tukaanza kuweka vitu pamoja, akatafuta nyumba atoke kwa rafiki yake sasa. Ndio siku ya harusi tukishamaliza vitu nazo zihamishwe. Lakini ile nyumba alikuwa nayo ni kadogo, akangetoshea kila kitu.
Self-confused.
Mimi nafanya hivi kwa kitchen, kwa bafu, kwa sitting room, uko bedroom.
So unaruka. Kwa sitting room uko kwa bedroom. So hata tulikuwa tunaruka hivyo. Kiti iko hapa, unaruka kwa meza, unaruka kwa kitanda.
Mlango ifunguki yote.
Hivyo. And then, yeah, mlango iko inafunguka yote. TV iko hapa. Yani it was confused.
You had a TV?
Na ni kale ka TV kale ka TV
Anyi mlianza vizuri.
Kale kadogo.
kadogo.
Kenye alinikuta nako.
Oh. Oh.
So hako ndiko tulikuwa tunatumia by then. So tulipohamisha vitu, tukafanya harusi. After harusi, the friend Martin sasa, juu alikuwa anakaa in a big house, and then kwa hiyo ploti kuna mama alihama, neighbor ya Martin. So Martin tukamwachia responsibility ya vitu zetu. Tulipoenda honeymoon, naye akatuhamishia vitu. So tukitoka honeymoon tulikuta nyumba at least spacious na iko kubwa.
Wow.
Yeah.
The doings of the Lord.
Yes.
Indeed.
So mumeoana vizuri, nyumba mumehamishiwa, hata hamku struggle nyinyi kuhama. Mungu anaanza kuput things in place.
Mungu anatupangia.
Yes.
Yeah.
Wow, mmetoka honeymoon sasa. I'm hoping things now are good.
Yeah. So things were a bit good, eh? Because when we now came back, I was told to go to work in Garissa. So I went to Garissa for a week. When I came back, I was like, hey, my God, I just got married the other day. Now hizi kazi za kuendanga mbali tena na mke, hii maisha gani hii? So by God's own grace, I got another job in a bank. So now things were good. Then in January, towards January there, now my wife was already now expectant. And as she was expectant, we got our firstborn, and our firstborn came before time. That is when we encountered the first marriage challenge, because our firstborn was born prematurely and his head was not fully formed. So again, we faced two issues here.
One, we have a child who is not fully formed, but two, we have people who are looking at it and counting. You know, when people are very good mathematicians, it was when and now, so how many months? So what happened? So we had two issues to deal with. People are throwing stones at you all over, and yet at the same time, you're having an issue with a child who is not well.
Ni ndani ya kipindi Maisha ya Ndoa, runinga ni ya MBCI TV. Nakwambia mambo ni kangaja, huenda yakaja. Na ndio hivyo, harusi imeshafanyika, ndoa imekuwa laini, mtu amepata kazi kwa bank. Kwa hivyo unatarajia kwamba maisha sasa yamebadilika na yakawa mazuri. Lakini punde tu ambapo maisha yanakuwa sawa, mtoto anazaliwa ikiwa hajafikisha umri wa kuzaliwa. Mwanadamu ni yule yule, uneni atasema. Nitakuwa nikirejea baada ya muda usiokuwa mbali.
For better, for worse, till death do us part. Love, love, love. Oh, oh. Kwa maisha ya ndoa.
Hujambo na karibu katika kipindi kingine cha Maisha ya Ndoa. Kwa niaba ya Super Mike naitwa Wangui Gachanja. Na wiki iliyopita tulikuwa na JJ ambaye ni James na Jane ambao walisimulia maisha yao ya ndoa imekuwa namna gani. Huyu ni kijana ambaye hakuwa na hela, alikuwa mwanafunzi kidato cha pili, msichana alikuwa kazini na alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Lakini Mungu ni Mungu, waliweza kuoana. Baada ya kuoana, changamoto ikaingia, mtoto akazaliwa ikiwa hajafikisha umri wa kuzaliwa na akawa na kichwa ambacho kilikuwa na tashwishi kidogo. Tunapatana nao hii leo na watakuwa wakituambia huyu mtoto yuko hayupo na maisha imekuwa namna gani. Ni Mungu alinena ama ulijinenea?
Sasa nilifanya kuuliza Mungu mara kadha wa kadha. Unajua ni vizuri kuuliza maswali. Wakati mwingi ni mzuri ku retreat, unajiita mkutano peke yako, wewe ndiyo secretary, treasurer na chairman. So unajiita kwenye mkutano, unamuuliza Mungu haswa, ni wewe au si wewe? Nilikusikia au nilijisikia? Ama nilisikia majirani? Ni nani haswa? Na lakini nashukuru Mungu kwa sababu baada ya hayo yote, when I looked at that boy, nilipopata habari kuwa ni kijana mvulana, nilifurahia. Maana mtoto mvulana pia ni nguvu ya babake.
Maana wewe ni Mwafrika, kubali.
Na good. Maana mimi ni and above all Mluya.
Mluya.
So nikaangalia yule mtoto nilipoenda kumshika, nikasikia ukimshika kichwa ni kama hakiko stable. Kuangalia nyuma hivi, yani sijui the best example naweza kukupatia ni nini, lakini ilikuwa ni kama uji aina fulani imewekwa kwenye karatasi. So mtoto kichwa nyuma kinatembea tu kama uji. Kweli ni kwamba singetaka kudiscourage mamake. Kwa hivyo nikamwambia, congratulations, we have a baby boy. Lakini nilipotoka nikaenda peke yangu msalani. Hapo ndio unajipata unajiongelesha peke yako ukitembea. Unashangaa nini, unaanza kuangalia ni nani kilema kwetu nyumbani. So lakini Mungu alijalia baadaye kidogo kichwa kikafirm up, lakini pia akakuwa na ugonjwa. After a short while akagonjeka, akarudi hospitali, akakaa hospitali for close to 3 weeks. Alipokuwa pale akawekwa kwenye oxygen na maisha yake tukaona huyu mtoto hata tukuwa tuwe naye in the first place. Na kumbuka nilipokuwa ninampata my wife alikuwa amelazwa hospitali for around 4 months na alikuwa na chronic ulcers.
Unajua kuna wakati mwingine unafika unajiuliza kama mliandikiana contract na shida. Mke alikuwa mgonjwa kabla mpatane. Ndio hizo shida za hakuna pesa, ndio hiyo mara umeenda Garissa, ndio huyo mtoto amegonjeka.
Ndio hiyo sasa.
You didn't give up.
At the end of the day it rolls back to the decision that you made when you are meeting this person. Kwa hivyo nikakumbuka wakati mmoja alikuwa ameniambia alipokuwa hospitali aliambiwa na daktari huenda hata hiyo magonjwa imeaffect nyumba ya mtoto, na kwamba huenda akakuwa na shida ya kupata hata mtoto. Na kwa hivyo hata kabla ya kuoana tulikuwa tunaombea mtoto pia. Na unajua hapa ndio unajua kweli hujaenda tu mahali kwa sababu ya kuenda. Maana ukishajua mtu kuna uwezekano asipate mtoto, kuna vile hautaenda. Lakini tukavumilia, kwa hivyo tukamwamini Mungu tu. Na alipowekwa kwenye oxygen na mashini ikafika mahali my wife nilikuwa nikikuja kumuona, naona ile mateso anapitia. Maana kuna wakati hata alikuwa ananipigia na ananiambia huyu ni kama ameenda sasa. Amezima kabisa. Lakini kwa neema ya Mungu kijana alitoka, na saizi kijana tunavyoongea hivi ako class 3. Is a very sharp boy.
And na normal school?
In a normal school, not hizi shule za special schools, hapana. He is very normal, very okay. He is my firstborn. Anaitwa Emmanuel Baraka. Tulimuita God with us. So tukasema it's God's blessings with us. Emmanuel Baraka. Na Mungu hakuachia hapo, maana pia alitupatia a second born. Lakini baada ya hapo tu kumalizana na hiyo hali ya ugonjwa na hivyo kuja nyumbani, mimi nilipoteza kazi yangu.
Ile ya bank.
Ile ya bank. Lakini kuipoteza ilikuwa ni kuresign, maana nilipata biashara nzuri, nilikuwa nimekusanya kusanya pesa, nikapata a very good business idea, lakini my friend akanitapeli na nikapoteza pesa nyingi sana. Nilikuwa na gari nikawa nimeuza, nikawa sasa maisha imekuwa magumu, na my wife naye just at that time akatransferiwa kupelekwa Meru, na ikawa pia naye either aende Meru ama apoteze kazi, na ile kazi si eti ilikuwa inamlipa pesa nyingi. So alipoenda pale, mimi nikabaki Nanyuki, nikaona maisha ya kulipa rent ya Nanyuki imekuwa magumu. Tukahamishia vitu kwa one of her friends, tukahamishia vitu kule, yeye akawa ako Meru, mimi nikaenda kule Naivasha kwa my uncle, nikaanza kutafuta tena kibarua upya. Kumbuka sasa tumetoka kwa nyumba yetu self contained, ameenda Meru karoom kamoja self confused, mimi ninakaa kwa wenyewe, mtu ambaye nina familia. So at some point anaweza kukuambia vile maisha ilifika ikawa magumu, ako Meru, mimi niko Naivasha, akashindwa kukaa na our firstborn,
Oh, alienda na mtoto.
alienda na mtoto. So kufika kule, yule msichana wa kazi ambaye tulikuwa naye pia kumlipa ilikuwa ni shida. Naye msichana akafika mahali, my wife akiwa kazini, aliporudi akakuta msichana alienda, ameacha mtoto hapo nje. So maisha yakawa mazito sana, akapeleka our firstborn kwa dada yake Isiolo. So ikafika
Isiolo. Na uko Naivasha.
Niko Naivasha, ako Meru.
Na uko Meru. How does a mother stay away from a 1-year-old child?
Ni kibarua ngumu, very hard. Kwa sababu unakaa unauliza ule mtoto anakaa aje. Umempeleka kwa dada yako, yes, lakini pia hataweza kumchunga vile wewe ungemchunga. So iligharimu mkono wa Mungu na neema. Ile kazi nilikuwa nafanya na kampuni inajiita CMC Motors. Tukiwa pale tulikuwa tunafanya one week, then another week unaenda off. So ile wiki nilikuwa naenda off, siku mbili nakimbia Nanyuki kuangalia vitu kama ziko sawa, then hizo siku zingine naenda Isiolo kuangalia mtoto kama ako mzima. So that was the trend.
Na wakati huu bado I'm assuming mko honeymoon.
Hivyo.
It is 1 year.
Yeah, that is one year.
Na uko miles and miles away from mume wako. How did you adjust?
Ilibidi tu ni adjust. Kwa neema ya Mungu vile nasema juu vile nimelelewa, tumelelewa, una grow with faith, imani na kumtegemea Mungu. So nikiwa Nanyuki, kuna wakati tukiwa Meru, not Nanyuki, kuna wakati alikuwa anakuja mara moja moja. Maybe akuje Saturday, Sunday asubuhi ameenda. Na si ati anaenda kazi. Anaenda kukaa kwa wenyewe. So ni mimi na mtoto, Kenye tutakula ni mimi. Juu sasa unajua huwezi mtegemea akiwa kule kwa wenyewe anakutumia pesa. Sasa tukakaa hivyo, tukakaa hivyo. Kuna wakati ilifika ikabidi nitoe mtoto kwa dadangu. Juu na yeye ako na mtoto mdogo, wangu pia ni mdogo. Hataweza. Wasichana wa kazi sumbua. So nikachukua mtoto wangu tukakuja na yeye. Kuna wiki nilifanya na yeye kazi. Tukafanya kazi nikikaa kwa rafiki yangu. Kuna msichana tulikuwa tunafanya na yeye alikuwa anakaa na relatives. So hao ndio walitusaidia kulea kiasi. Akiletewa chakula na nyanyake tunakula hapo. Mandizi, fruits za watoto kwa sababu Meru kuna chakula mingi tunakula hapo. So Mungu tu akatusaidia, maisha ikaendelea. After hapo tukiwa Meru, after that one year nilikuwa natafuta transfer bado nirudi Nanyuki, but ikakuwa ngumu. Sasa kenye kilifanyika ikabidi niache kazi. Maisha ikaanza kuwa ngumu tena. Nikaacha kazi.
Sasa uliacha kazi na mume wako hayuko kazi.
Yes.
James, you are both jobless.
Yes. Both of us.
Na mko na mtoto. Ikakuwaje?
Ya Mungu ni mengi na njia za Mungu huwezi kuzielewa. Right about that time, hiyo December, babake akamwambia kuwa kuna mahali anaweza pata kibarua ya kuwa matron wa shule huku upande wa Isinya. So akaja mpaka Isinya, sikuwa nimewahi kuja huko. Akafika huko akasema sasa maana ni Disemba, tusubiri tuone Januari itakuwaje. Lakini kabla aje ndio nilikuwa nimeenda Meru kumtembelea. Nikisoma Biblia nikakuta notebook yake ndani ya Bible. Na nikachukua hiyo notebook, unajua tu kupekua pekua kawaida. Alafu pia unasema acha niangalie hii notebook, pengine naweza kuta ameandika kitu fulani. Na enyewe mwenye venye niliangalia hiyo kitabu nilikuta ameandika something. Ameomba kwa maombi yake, amemwambia Mungu prayer item, akamwambia alikuwa anaomba for family reunion. Na akauliza Mungu, what kind of life is this? My husband is in Naivasha, my child is in Isiolo na niko Meru. So niliposoma hiyo nikasema lazima turudi pamoja. So alipokuja Isinya na mimi nikafanya uamuzi hiyo hiyo Disemba, nikaja nikajiunga naye hiyo Isinya. Tukawa tunakaa kwa kanyumba kama bati, I think 10 by 10, na mattress peke yake ndiyo ilikuwa hapo na our firstborn. Tukakaa hapo for close to 1 year. Alipoenda hiyo kazi nikaona si nzuri, nikamwambia wache. Sasa hapo nikaanza kuhustle, nikaajiriwa kama mwalimu kwa college fulani hapo, lakini malipo yalikuwa duni. Malipo yalipokuwa duni hivyo, nikatafuta nikapata kazi ya kufunza kwa shule ya upili. Nikapata shule pia, nikapata mapato kidogo. Pole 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 kwa mwaka mzima tukikaa kwa hiyo nyumba ya mabati, Mungu akatujalia, akanipatia kazi ya real estate.
Wow, mpenzi mtazamaji, haijalishi umetoka wapi, haijalishi una wazazi ama hauna wazazi. Musa ili aokoe jamii, mama yake alimwacha kwa ziwa na hakuwa na mtu wa kumwangalia. Ninatafakari na kuangalia maisha ya James na Jane na kuyaona kama maisha ya Musa. Tutajua kama aliweza kuvuka bahari na kuokoa hii jamii, ama hii jamii ingali pale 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 pale, lakini sioni kama iko pale, kwa sababu Mungu yupo ndani ya Maisha ya Ndoa. Naitwa Wangui Gachanja na hii ni MBCI TV. Tutakuwa tukirejea baada ya muda usiokuwa mbali.
For better, for worse, till death do us part. Love, love, love. Oh, oh. Kwa maisha ya ndoa.
Karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya kipindi Maisha ya Ndoa, ambapo tunazungumza na JJ, yani James na Jane. Wametueleza ambavyo safari imekuwa, na bila shaka hamna mtu ambaye anaandikiana contract ama barua na shida. Kwa hivyo shida inakuja tu, lakini shida haidumu. Ilikuwaje mchungaji?
Sasa baada ya kukaa kwenye hiyo nyumba ya mabati kwa huo muda, ilifika mahali Mungu akafungua mlango mwingine kule Nairobi, nikapata kazi kwa kampuni ya real estate. So wakati huo nikawaacha tena kidogo, nikaenda kukaa na my cousin mji Kayole, Nairobi. Nikakaa huko kidogo, nilipoona sasa mapato imestabilize, tukahama sasa tukakuja Kitengela, katika mji wa Kitengela. So hapo tukakomboa nyumba at least one bedroom, tukaingia hapo. Saa hizo alikuwa ni mjamzito with our second born. Kumbuka tukiwa pale Isinya tulikuwa tunakaa kwa kanyumba kama mabati room moja. Cha ajabu ni kwamba ilikuwa ni 500, but before nianze ku earn mzuri hata hiyo 500 kulipa ilikuwa shida. Na wakati huo nimerudi pale, my parents in law, I remember babake ndiye alikuwa hata sometimes anatuletea maziwa, anatuletea mpaka unga. Unajua ni aibu sana. Ni aibu sana. Lakini nashukuru Mungu sana maana mambo hubadilika. So tukakuja Kitengela, tukakaa hivyo, tukafanya hizo kazi, kabadilisha kazi tena, tukahamia nyumba ya 2 bedroom, nikabadilisha kazi tena. Baadaye nikapata kazi nzuri kiasi na ikaniestablish katika sekta ya real estate, ya uuzaji wa mashamba na manyumba. So hapo kwa neema ya Mungu akatubariki vizuri, our second born akaja, akakuja kwa njia nzuri sana na kijana ako vizuri saizi, sasa ndiye ako nursery. Na I think he is now 4 years old. Kuna miaka 4 sasa. 3.5.
Fathers and nature, no problem.
Wazee hatujuangi. Sasa baadaye nikapata hela, Mungu kwa neema yake na hekima yake tukanunua kipande cha ardhi, sehemu nzuri sana, mji wa Kitengela, sehemu nzuri sana, na kwa hekima yake pia tukaweza kuweka nyumba hapo, tumejenga. Hivi tunavyoongea, huenda ikawa sio nyumba kama ile ambayo tumezoea kuona kwa manyumba ya watu ambao wamefika, but ni nyumba nzuri, 3 bedrooms, tunakaa kwa boma letu. Hivi tumekuja studio, tumetoka kwa boma letu, hatujatoka mahali kuitishwa rent. Kile kitu sisi hulipa kila mwisho wa mwezi ni pesa ya maziwa, msichana wa kazi, stima.
Na stima.
Sasa hata sisi tunatumia solar, solar powered, nyumba nzima, so hata stima hiyo hatukumbuki. So tunakumbuka na nikilipa postpaid, na enzi zile hata credit ya shilingi 20 singe afford. Kwa hivyo kwa kifupi tu ni kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Ametutoa hatua baada ya nyingine. Mara kwa mara shida zinapokuja, the tendency ya kuachana ndio inakuwa kubwa. Maana mama anaweza kuuliza, kuna wimbo Rose Muhando anaimba anasema, dume hili dume gani, aibu linanitia. Maana anapoangalia wasichana wengine ambao wa rika yake walioolewa, wanavaa vizuri, wanakula vizuri. Ilifika mahali hata nywele peke yake kutengeneza haiwezekani. Mimi mwenyewe kinyozi ni budget, siwezi enda kila wiki. Lazima ni hesabu hii mwezi naenda kinyozi mara ngapi. Na ni kinyozi ya mbao, sio kinyozi ya shilingi 100.
Ila haina cut.
Ile kinyozi ambao unanyolewa na kinyozi anakugonga gonga vile anataka. Na hata akikuosha kichwa si na maji, anakuosha na ile spirit. Ile spirit inakaa kama dawa.
Na brush ya meno.
Na brush ya meno, ukitoka kinyozi kila mtu mahali unapita anapata ujumbe kwa ulikuwa kinyozi. Na hiyo ndio ilikuwa inabidi ninapangia at least mara mbili kwa mwezi. Lakini sasa hivi naweza enda kinyozi hata sasa hivi nikijisikia nitoke hapa niende, nitaenda. Maana Mungu amejibu maombi na ametenda mambo ya ajabu. Kwa hivyo sasa hizi tuko kwetu, na wakati huo tukiwa kwenye nyumba ya mabati, nikwambia nilikuwa na gari na nilikuwa nimepoteza. Mungu amekuwa mwaminifu, ameturejeshea magari tunayo, sio gari moja. Ameturejeshea, ametubariki, ploti tunazo si moja, na pia ametubariki na huduma, ambapo wakati ule unajua kuna wakati ungesimama mbele ya watu hata kama uko na substance, unaongea watu wanaangalia substance wanasema, lakini hiyo substance hailingani na huyo Mungu wako. Kuna wakati, you know, the Bible says that money answers all things. Kwa hivyo pia Unaona maskini ako na hekima kubwa lakini inakosa kusikizwa kwa sababu maybe hauna kitu. Si lazima ukuwe na kitu kubwa, lakini there is a certain level you get to and you become a voice even in family. Right now katika jamii yetu, jamii ambayo ilinitenga zamani zile nikiwa tunapatana naye, I was even afraid kumpeleka nyumbani maana hakuna mtu alikuwa ananitaka. But right now our family, I am the point of reference. Saizi nimewasomesha wale wako nyuma yangu, kuna wale wako chuo kikuu, our last born saizi ndiye ako form 3, na wote wananiangalia na nashukuru Mungu. Si kwamba ninaringa kwamba nimepata, lakini ni neema Mungu ametupatia. And I thank God for her kwa kuvumilia na kufocus kwa future. Maana wakati unaangalia the current situation unaweza kukosa picha ya baadaye, lakini kwa neema ya Mungu aliangalia hayo maisha ya baadaye. Tunakosana kwa nyumba, saa zingine unaingia, wacha ile watu wanasemanga unaandikia mtu karatasi "Wake me up at 4", na yeye anaandika "It is now 4, wake up." Kuna ile mnakosana kwa nyumba, unaingia unaongelesha watoto peke yake. Unaingia unaambia, "Kijana, uoni nimeingia unipatie hata maji ya kunywa?" Kumbe ni mke wako unaitisha maji. Unajua?
Unajua mwanamke, kuna mtu aliniambia mwanamke huolewa na vision, haolewi na mtu. Na kama ambavyo umesema, kuna rafiki yangu jana alikuwa ananiambia alikuwa anaona movie. Mzee akiingia akiwa mlevi, amefanya mambo zake, mama anaongelesha kadogi, "Papi, see who is home." Mzee anaanza kuapologize, "Oh, you know baby, sijui what." Bibi anaambia papi, "Papi, see who is apologizing." Natumai mpenzi mtazamaji, maisha yako ya ndoa haitakuwa namna hiyo. Tukikamilisha, Jane, sijui utazungumza na mtu ambaye ako kwa ndoa ama ambaye anatarajia kuingia kwa ndoa, utamwambia namna gani? Utatumia kamera ambayo iko pale.
Nashukuru Mungu sana kwa fursa hii ya kuwa katika TV ya MBCI, imegharimu mkono wa Bwana. Na katika maisha ya ndoa ningependa kuwahimiza wasichana wenzangu na wavulana ambao wanapanga kuingia katika ndoa ya kwamba mnapoanza kila jambo muanze na Mungu. Put God first, maombi kwa wingi. Nakumbuka kabla niolewe, my grandmother alikuwa ananiambia kabla hujaenda kulilia wanadamu mlilie Mungu, kwa sababu Mungu ndiye atakusaidia katika ndoa. Ndoa ina changamoto mingi, kukosana tunakosana, lakini ukikosana usifikirie kutoka. For hiyo 9 years nimekaa, hakuna siku nimepack nikatoka nikaenda, na hiyo ni neema ya Mungu. Kuna watu hukosana, kesho yake ametoka ameenda, but wasichana wanaopanga kuolewa, tafuta kijana ambaye anamcha Mungu. That is the first thing ambayo unafaa kuangalia. Kijana ambaye anamcha Mungu, anamwogopa Mungu, na maisha yako yatafanikiwa.
Kwa yeyote yule ambaye anatutazama hapa, sisi we are not just a result of something ambayo ilianza jana. Ni maombi, imegharimu uvumilivu na kujitolea kukubwa. Ningependa nikuambie hivi, ndoa ina changamoto, na formula ya ndoa A haiwezi kuwa formula ya ndoa B. Ndoa hazifanani. Watu huku nje, actually watu husema marriage is an eye opener. Unapoingia kwenye ndoa, hapo ndio wasichana warembo watakuja, hapo ndio wavulana wazuri watakuja. Lakini licha ya hayo yote, ni msimamo wako utakao kusaidia. Omba, tazamia Mungu, lilia Mungu. Wacha kukimbia kulilia wanadamu. Kabla umfikishie hata mchungaji wako, fikishia baba yako aliye mbinguni. Mungu awabariki.
Wow, basi bila shaka imekuwa ni maisha ya mchungaji. Sasa hivi ni mchungaji. Mchungaji James pamoja na Jane. Na himizo langu kwako mpenzi mtazamaji, maisha hayatakuwa laini, maisha yana changamoto zake. Na wewe mke ambaye unanitazama, vumilia, mvumilivu hula mbivu. Naitwa Ngoi Gachanja kwa niaba ya Super Mike ndani ya Maisha ya Ndoa. Tupatane papa hapa wiki ijayo. Huenda si mimi, lakini Super Mike atakuwa akirejea. God bless you.
Love is a beautiful thing. To love you is a gift from above. Love is a beautiful thing. I will love you to the end of the world.
For better, for worse, till death do us part. Love, love, love. Oh, oh. Kwa maisha ya ndoa.